Inapotokea ajali ambayo imeweza kupata msukumo mkubwa wa ndani na nje ya nchi, basi ni vizuri kuitumia hiyo ajali kwa ajili ya kufanya maboresho au kutoa ushauri kwa masuala kadhaa. Tunafahamu kabisa kwamba haki ya kuishi ni haki ambayo kila Mtanzania anapaswa kuwa nayo. Na kama taifa, nyewe mnafahamu kabisa tuna sheria inayosimamia masuala ya dharura na majanga, na tuna vitengo kabisa ambavyo viko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu vinavyosimamia masuala ya majanga katika taifa letu. Na majanga ni mambo yote ikiwemo ajali, moto, mafuriko na mambo, matetemeko na mambo mengine, magonjwa, milipuko kama ilivyokuja swala la Uviko 19. Yote hayo ni majanga. Sasa kama taifa, katika kulinda haki za wananchi, sasa haki ya kuishi, ni lazima tuwe na mfumo mzuri wa kukabiliana na majanga. Tuwe na sheria ambazo zinaweka mazingira mazuri ya kumshirikisha kila mmoja katika taifa letu katika kusimamia na kupambana na majanga au dharura yote inayojitokeza katika nchi yetu. Swala la udharura au majanga halipaswi kuwa la taasisi moja, halipaswi kuwa la mtu mmoja, ni la kwetu sote, kwa sababu dharura hutokea wakati wowote. Kama ilivyotokea swala la ndege, imetokea wakati wowote, na walioko katika eneo hilo ndio wanapaswa kwa wakati huo huo kuhusika na janga lile linalojitokea. Ukiacha yale maeneo ambayo tayari sheria na mifumo inapaswa kutambua kwamba ni maeneo hatarishi, kwamba muda wote lazima kuwe na vifaa vya uokoaji au watu wa uokoaji. Lakini kuna maeneo mengine ambayo si rahisi muda wote kuwa na taratibu za uokoaji au watu wa uokoaji au vifaa vya uokoaji. Lakini kuna maeneo ambayo lazima sheria na taratibu, sera zetu ziseme haya ni maeneo hatarishi ambayo muda wote lazima tuwe na waokoaji wakiwa standby, tuwe na vifaa vya uokoaji wakati wote. Maeneo hayo kwa haraka haraka ni maeneo ya viwanja vya ndege vyote, ni maeneo hatarishi. Ni maeneo hatarishi ambayo muda wote lazima kuwe na waokoaji, lazima kuwe kuna vifaa vya uokoaji, na lazima kuwe kuna kila mbinu ambazo zitatumika kwa ajili ya kuokoa ikitokea dharura yoyote ile. Maeneo mengine ni maeneo ya kwenye maji ambapo zinatumika kwa usafiri wa umma. Maeneo ya bandarini ambapo kutakuwa kuna hizi feri, kuna hizi boti zinazobeba wananchi muda wote, lazima kuwe kuna vifaa vya dharura, lazima kuwe kuna vikosi vya uokoaji na maeneo mengine. Yako maeneo mengine makubwa, kwa mfano maeneo ya viwanja ambapo kunakuwa kuna mkusanyiko wa watu wengi, na maeneo mengine yote ambayo halaiki ya watu inakuwepo au kuna viashiria vya kutokea dharura. Lazima watu ambao wamekuwa trained, watu ambao wana mafunzo, wenye vifaa wawepo muda wote. Sasa kilichotushangaza sisi ni kwamba imekuwaje katika eneo la uwanja wa ndege kama ule wa mkoa kutokuwa na watu wa uokoaji au vifaa vya uokoaji vya dharura. Hilo ni jambo ambalo tumelisikitika sana, na nadhani sasa tutumie fursa hii sasa kushauri kwamba kusitokee tena mazingira namna hiyo, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba ajali hazikingiki na zinajitokeza wakati wote ule. Lakini ajali zinapotokea basi watu wasipoteze maisha yao kwa sababu ya kukosa uokozi pale ambapo wanahitajika kupatikana uokozi. Kwa hiyo kilichotokea Bukoba sasa nadhani iwe ni fundisho kwamba viwanja vyetu vyote vya ndege viwe na mazingira mazuri ya uokoaji, watu wa uokoaji wawepo muda wote. Lakini pia hata kwa kilichotokea Bukoba tumeona waliofanya uokozi ni wananchi. Maana yake ni nini? Ni kwamba wananchi pia sasa wathaminiwe na watambuliwe na sheria zote za uokoaji kama ni wadau wakubwa wa masuala ya uokoaji katika dharura yoyote inayojitokeza. Wale watu 26 wameokolewa na wananchi. Pasingekuwa na wale wananchi pale, manake watu wote waliokuwa kwenye ile ndege wangeweza kupoteza maisha yao. Wale watu hawakwenda kufundishwa mahali popote uokozi, lakini kutokana na uzoefu wao wa kukaa majini, kufanya shughuli zao majini, wameweza kuwaokoa watu. Maanake hao watu tayari wana mafunzo ya awali kuhusiana na masuala yote yanayohusu dharura zinazotokea kwenye maji. Halikadhalika dharura zingine zinaweza zikatokea nje ya maji, maeneo yoyote. Kwa hiyo maana yake nini? Kwamba Mtanzania, mwananchi anapaswa kuwa sehemu ya vikosi au makundi yanayotambuliwa ya kudili na dharura yoyote katika taifa letu. Sheria lazima itutambue. Jambo ambalo tunapendekeza ni kwamba tufanye maboresho sheria zetu na wananchi wote kwa namna moja au nyingine watambuliwe kama ni watu ambao wanaweza kuwa ni waokoaji. Na inapotokea sasa mwananchi ameshiriki vizuri katika uokoaji, basi tuwatambue wote kwa pamoja, kwa umoja wao.
Nachotaka kusema hapa ni nini? Kwanza naipongeza serikali kwa kumtambua Majaliwa yule kijana na kumtafutia nafasi ya kufanya kazi, jambo ambalo limefanyika hata kule Ufaransa. Kuna mmoja naye aliokoa watu, alipata hiyo nafasi. Lakini kinachotushangaza wengine wote ni kwamba uokoaji ule haukufanyika na mtu mmoja. Yeye Majaliwa mwenyewe aliokolewa na wenzake baada ya kupata dharura. Lakini mashuhuda wote wanaozungumza hali halisi na ilikuwa inaonekana ni kwamba vijana wengi walikuwepo katika eneo lile wakifanya uokozi. Kwa hiyo hoja, pendekezo letu ni kwamba itakuwa kosa kubwa sana kama taifa tukaendelea kumtambua mtu mmoja na kuacha kuwatambua wengine wote waliokuwa wakifanya hii shughuli kwa pamoja ya kuwaokoa wale watu 26. Madhara ya kutokufanya hivyo ni kwamba tutawavunja moyo Watanzania wengine hata itapotokea dharura nyingine, lakini hata wale ambao wamefanya hivyo hawatajisikia vizuri, kwa sababu wote mnavyosikia, mnavyofuatilia, hata anavyozungumza Majaliwa anasema alikuwa na wenzake, na hata yeye hatua ya mwisho ya yeye kupata dharura wenzake ndio walimuokoa. Maana yake ni kwamba hilo eneo kulikuwa kuna watu ambao wanafanya shughuli ya kuwaokoa wale watu 26. Pendekezo letu ni kwamba wale wote ambao wameshiriki kuwaokoa watu 26, si lazima wote wakapewa kazi, walau watambuliwe na wapewe angalau hata vyeti vya kuwatambua kwamba ni watu ambao wameshiriki kufanya uokozi wa watu 26. Hiyo itatosha kutoa motisha kwa Watanzania wote wengine wote, popote pale ambapo itatokea ajali, watakuwa wanajua kwamba tukifanya uokozi tu waliofanya kama wenzetu wa Bukoba, walau tutatambuliwa kwa jitihada zetu tunazozifanya. Na ajali huwa zinatokea siku zote. Kwa mfano barabarani magari huwa yanaanguka, wanaokimbia kwenda, pamoja na kwamba wanafanya wizi wa kuchukua mali, lakini wanaokimbia kwenda kuwaokoa wale watu na kuwatoa ni wananchi. Kwa hiyo tuanzishe utaratibu wa kuwazawadia, wa kuwatambua wananchi ambao wanajitolea kuokoa Watanzania wenzao ambao wanapata ajali pale ambapo pengine vifaa au vyombo vile vya kiserikali ambao vinafanya uokozi havijaweza kufika kwa wakati. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba pamoja na kwamba tumemtambua Majaliwa, tutamwandikia mkuu wa mkoa wa Kagera aweze kusaidia kupatikana kwa vijana wale wengine ambao wameshirikiana na Majaliwa, na Majaliwa pia naye asaidie kuwataja wenzake ambao walikuwa pamoja katika kufanya uokozi, walau waweze kushikwa mkono hata kwa kupewa certificate, hata kwa kupewa hela ya maji, walau warudi nyumbani wakijua kwamba kazi walioifanya sio kazi bure. Sisi hatuwezi kuwajua ni wapi, lakini sisi kama asasi za kiraia tunatambua kabisa wale ni watetezi na wametetea haki za wale watu za kuishi wale 26. Kwa hiyo wanapaswa kutambuliwa, na kutambuliwa hakuwezi kuwa sawa. Huyu mwenzake wenzao wamepata kazi, basi wale wengine angalau majina yao yatambuliwe, Watanzania wawajue, waone wakipokea hata vyeti kwa kazi walioifanya. Sasa hii kazi tutamuomba mkuu wa mkoa wa Kagera atusaidie, kwa sababu ndio alikuwa kwenye matukio, wakishirikiana na Majaliwa mwenyewe na waliokuwa na pamoja na mashuhuda walionusurika, waweze kuwatambua wale wengine, alafu kupata listi ya vijana ambao walishiriki katika kuokoa maisha ya Watanzania pale Bukoba. Tuweze kushawishi watetezi wa haki za binadamu na mashirika ya haki ya sasa ya kiraia waweze walau kuwashika mkono kama njia ya kuwapa motisha kwa kazi nzuri waliofanya. Kwa kufanya hivyo, kama taifa tutakuwa tumewatangazia vijana wengine wote nchi nzima, Tanzania wengine nchi nzima, kwamba waendelee kuwa na moyo huo huo wa kujitolea pale majanga yanapojitokea, kwa sababu watatambulika na chochote kinaweza kikajitokeza kuhusiana na juhudi zao wanazozifanya. Kwa hiyo huo ni wito wetu kwamba pamoja na kwamba tumetoa wito kwa kupitia nyinyi waandishi wa habari, bado tutaandika barua rasmi kwa mkuu wa mkoa wa Kagera atusaidie kuwapata wale vijana ili tuweze kuwatambua walau hata kwa certificate kwa kazi nzuri walioifanya ya kuwaokoa Watanzania na kuwafanya waendelee kuishi na kuendelea kutumia haki yao ya kuishi. Pengine bila wao tusingekuwa nao sasa hivi. Hilo ni jambo ambalo tunalishauri na tunaomba serikali tuunge mkono ya mkoa kule na serikali kwa ujumla kufanya hizo jitihada za kuwapata wale ndugu zake, marafiki zake Majaliwa wengine. Si lazima wote wakapata kazi huko walipokwenda Majaliwa, lakini walau kuwatambua inatosha kwa namna moja nyingine ya kibinadamu kuonyesha kwamba tunathamini kile walichokifanya.